Na tukiangazia taarifa nyingine, tuangazie taarifa kuhusu jamii ya Wamakonde ambapo ni jamii iliyotambulika kama jamii ya 43 miaka michache iliyopita, ila kwa sasa wana wasiwasi kwani wanafuatwa na baadhi ya raia wa Msumbiji ambako ndio usuli wao wakiwarai kushiriki uchaguzi nchini humo. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, wameapa kutoshiriki zoezi hilo, huku mwenyekiti wa jamii hiyo Mzee Thomas Ngule akidai kuishi kwa hofu.
Tarehe mosi mwezi Februari mwaka 2017, jamii ya Makonde ilitambuliwa rasmi kama kabila la 43 la Kenya kwa kukabidhiwa vitambulisho na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Jumla ya raia 1076 walipewa vitambulisho katika hafla iliyofanyika katika uga wa Sawasawa, eneo bunge la Msambweni, kaunti ya Kwale. Miongoni mwa wale waliopata vitambulisho ni Mama Julieta Simenya mwenye umri wa miaka 70 na ambaye amekuwa Kenya tangu utoto wake.
Sasa kwa hivyo sisi ni watu wa Kenya bwana. Mimi mwenyewe nimezaliwa hapa hapa, nilizaliwa hapa Gasi, nikakulia Gasi, unaona, mpaka nimezeekea, unaona mambo yako mimi siyajui.
Katika siku za hivi majuzi, hata hivyo, jamii hii inasema kuwa imekuwa ikifuatwa na watu wanaofahamika na lengo la kushiriki uchaguzi wa Msumbiji. Kando na Kenya na Msumbiji, Wamakonde pia wanapatikana katika taifa la Tanzania.
Hawa mabwana wa Msumbiji sisi kama vijana ni kama wanatuathiri na wanatuathiri ni kama pia sisi hatufanyi haki sisi ambaye tunakaa hapa Kenya. Kwa maana wakati unapiga kura unampigia rais wa Msumbiji na wewe uko Kenya, ni kama unachukua chaguo ambalo wewe umelipenda, lakini unamnyanyasa aliyekuwa Msumbiji. Ni mtu ambaye kwamba unampigia kura, wale wenyewe kule hawampendi na wewe unawapelekea.
Hawa mabwana kusema kweli wananikera mimi kiufupi, kwa sababu ubalozi unavyofahamika ni kwamba ni mtu ambaye anasimamia taifa lake, na kama sisi hapa kwa Makonde, sisi tayari sio Makonde wa kule, ni wa Makonde wa hapa Kenya na tuko raia wa hapa Kenya.
Thomas Nguli ambaye ni mwenyekiti wa jamii hii anasema usumbufu anaopata umekuwa wa kuudhi. Anasema hii ni kinyume na haki za binadamu ambazo zinampa raia yeyote uhuru wa kuchagua.
Kama hawajui katiba, katiba inasema hivi katika chapter number 3 mstari tunafikiri kama 16 hadi 17. Akisoma kipengele hicho atajua kweli sisi hatuna ruhusa ya kupiga kura nchi nyingine. Sisi ni raia wa hapa, na singependa watuharibie sisi, maanake hizo ni ishara za kufanya serikali watuone sisi hatuna maana, tunakumbuka tulikotoka, kumbe sisi hatukumbuki tulikotoka.
Anasema kuwa wanashawishiwa kwa pesa na kuwa baadhi yao tayari wamevutiwa. Kwa sasa wanamtaka rais kuingilia kati.
Ningemuomba rais wetu jambo hili likimfikia na akiliona aende ofisi ya Mozambiki. Sisi hatuna haja ya ofisi ya Mozambiki Mombasa, kwa sababu huku ndo tuliko. Inakuja kumsaidia nani?
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Naam, taarifa hiyo ya Wamakonde ndio inatuhitimishia taarifa zetu za KTN leo usiku wa leo. Tunasema asante sana kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza matangazo haya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha taarifa hizi, nasema asante sana. Eric Latif atakuwa nawe mwendo wa saa